Yake ni kwamba kila kitu kitapanda. Tafsiri yake ni kwamba kila kitu kitapanda. Na sababu ya kupanda kwa mafuta ni kufungwa kwa Strait of Hormuz. Ndio sababu ya kupanda kwa mafuta, kwa sababu meli haziwezi kuvuka. Ni kaeneo kadogo sana, lakini ako kaeneo ndio njia ya meli nyingi kupita kwa ajili ya kusafirisha mafuta duniani. Kwa hiyo pakifungwa hapo, maana yake mafuta yanakuwa hayawezi kwenda popote duniani. Kwa hiyo ndio maana unaona mafuta yamepanda duniani kote, mafuta yamepanda, sio Tanzania tu, kila sehemu mafuta yamepanda. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza hii vita imalizike, kwa sababu hii vita ikiendelea, sisi ambao ni malofa tutaathirika kwa kiwango kikubwa sana. Tutaathirika kwa kiwango kikubwa sana hii vita ikiendelea. Na mimi niliwaambia watu siku moja kwamba yule mzee aliyemuua yule alikuwa na busara sana. Hawa waliokuja sasa hivi, viongozi wa Irani sasa hivi ni wendawazimu. Yaani hata simu zenyewe hawapokei. Yule mzee kwa muda mrefu sana alikuwa hataki haya mambo. Ndio maana dunia ilikuwa inabakia kuwa salama. Sasa walipomuua, ndio shida yote hii imeanza kuingia. Kwa hiyo ikiendelea ile hali, hatuishabikii kuendelea ile hali ya vita, lakini ikiendelea ile hali maisha yetu yatakuwa magumu sana. Leo mafuta yamepanda 1000 na, lakini not my words, chukua haya maneno yangu nakwambia, baada ya mwezi mmoja, ile vita ikiendelea mwezi mmoja mbele, mafuta yatafika 5000 katika nchi hii. Yatakuja kufika 5000, kwa sababu hakuna aliyetegemea kwamba mafuta yanaweza kupanda 1000 na ghafla namna hii. Kwa hiyo ikiendelea mwezi mmoja mbele kidogo tu, mafuta yale yatapanda zaidi ya 5000. Na mafuta yakipanda zaidi ya 5000, kwa sisi malofa Tanzania, kama sisi malofa, tutaishi maisha magumu sana. Maisha magumu sana, kwa sababu kila kitu unachokijua kitapanda bei. Mfumuko wa bei utakuwa ni mkubwa sana. Sasa mimi nitoe ushauri tu, kwa sababu tumeona serikali imetangaza kwamba imepandisha bei ya mafuta. EWURA wametangaza bei ya mafuta imepanda kufikia 3000 na kwa Dar es Salaam hapa na baadhi ya mikoa 4000 na. Unajua kuna baadhi ya wakati lazima umfikirie mwananchi wa chini zaidi. Anayeumia sio Oilcom, anayeumia sio Lake Oil, anayeumia ni raia wa chini, kwa sababu ndio mlaji wa mwisho. Yaani wewe unaweza ukaona kama anayekomolewa ni yule wa juu. Yule mafuta akiwa shida, yule anapandisha bei. Akipandisha bei, yule mwenye daladala atakwenda kununua mafuta. Kwa hiyo atakwenda kununua tu. Akishanunua naye atapandisha nauli. Anayekwenda kupanda daladala ni wewe mtu, ndio unayeumia wewe mtu wa mwisho. Kwa hiyo mzigo wote ule unakuja kwako. Wote ule mzigo unakuja kwa raia wa chini wa kawaida. Kwa hiyo serikali lazima ije na mpango maalum wa kuhakikisha kwamba raia wake hawaingii katika dhiki na tabu hii ya mfumuko wa bei, mfumuko wa vitu. Yaani lazima ukiangalia katika mafuta kuna kodi zinafika 20, kodi zipo 20. Kodi zipo 20. Yaani raia unapoenda kununua mafuta pengine let's say labda lita moja 3,000. Kodi unayolipa kwenye mafuta yani asilimia 40 mpaka 50. Yani 1400 mpaka 1500 wakati mwingine unalipa kodi. Kodi tu zile ambazo unalipa. Sio export levy, sio nini, yani zote hizo unalipa. Raia unalipa hizo. Sasa wakati fulani kumpunguzia mzigo raia wa kawaida ni vizuri, kuna baadhi ya kodi kuziondoa. Kuna baadhi ya kodi kuziondoa, kumpunguzia mzigo huyu raia wa kawaida wa chini. Sio kung'ang'ania na kodi zile zile. Kuna vitu vingi utaweza kupata kodi, lakini sio lazima mafuta, ambao raia wengi maskini wa kawaida wanategemea maisha yao ya kuungaunga. Mafuta yakipanda, maana yake huyu mtu shida kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima serikali nayo ishauriwe kwamba ipunguze baadhi ya kodi kwenye mafuta kwa kuwapunguzia mzigo raia wake, kwa sababu hali ikibakia kuwa hivi, kila kitu mabwana nawaambieni kitapanda bei. Mimi leo nimeingia sheli, niliko 50,000 ulikuwa unapata lita takriban 17.
Kwa napata lita 17. Leo nimeingia sheli nimepata lita 13. Lita 5 nzima, lita 4 nzima. Lita 4 nzima. Yaani mpaka imefika mahala sasa hichi kikopo changu na kukipaki nyumbani. Kwa sababu hali ishakuwa mbaya. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima serikali iangalie namna gani inaweza ikapunguza kodi ili kuwapunguzia mzigo raia wake. Lakini pia tuendelee kuomba dua ile vita iweze kuisha. Ikiendelea ile mabwana, mwezi mmoja tu mbele tumekwisha. Mwezi mmoja tu mbele ukiendelea tutatafutana humu ndani. Na kila mmoja atakuja anakuja kuswali humu, mwingine anasonya kwenye sala, mwingine atakuwa nyumbani anakuwa mkali, yani kila mmoja aliyekuwa humu ndani. Sababu kila kitu unachokijua wewe, yani unga itafika mahala kilo moja leo unanunua 2000, itafika mahala kilo moja itakuwa ni 4000. Leo mchele unanunua 3500, mchele utakuwa ni 7000. Yani kila kitu kitapanda bei. Chumvi unanunua 200, chumvi itakuwa 500. Kila kitu kitapanda bei. Itafika mahala kutoka Tegeta mpaka Moroko 700, itakuwa nauli 1400. Kama ilivyotokea Oktoba 29, sheli zikafungwa, ilikuwa kutoka Tegeta mpaka Kinondoni bodaboda 30,000. Sasa mafuta akiwa hamna ndo hali inakuwa vile. Yani kwamba kila kitu kina shoot. Kwa hiyo ni jambo la kumuomba Allah hii vita ikome iishe, lakini pia kuiomba serikali kuona namna gani inaweza ikapunguza kodi ili raia wake wa chini waweze kuepukana na hali ngumu ya ukame wa maisha ambao unakuja huku mbele. Kwa sababu kuanzia kesho au kesho kutwa utaona vitu vitaanza kupanda bei. Nyanya, bamia, mchele, kila kitu sokoni vitaanza kupanda bei, kila kitu. Nauli daladala pengine kuanzia wiki ijayo, kila kitu kuna mkoa, kila kitu kitapanda bei. Kwa nini? Mafuta hakuna. Kwa hiyo inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie innal ladhina sami'una alqawla fattabi'una ahsana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad daini wa adhabal qabri wa adhab yawm al qiyamah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.